Hii ni kama aibu imemkumba ALIKAMWE mara baada ya kutabiri kwamba Simba leo hii mechi na WYDAD watafungwa magoli 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla ya mechi ALIKAMWE alitafsirika hivyo. Yeye ameandika hivi: kisasi ni haki, hii ni kitu ilituuma sana. Sasa leo bila tatu mpilau mtaishia kuliona status tu. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE kabla ya mchezo ambapo WYDAD amekufa goli 1-0. Yeye alitabiria kwamba Simba itafungwa magoli 3-0 kwa mujibu wa watu ambao wametafsiri komenti yake hapa. Lakini katika uwanja wa komenti hapa namuona Privadinho, yeye anasema hivi: Makolo akifungwa leo pilau tosha, msitutishe, kwamba kule Nigeria ambapo walipo Yanga Idi ilikuwa ni jana na leo hii hakuna Idi, kule ni Idi pili na leo hii ni Idi mosi kwa huku Tanzania. Yeye anasema Makolo akishafungwa tu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Idi tosha kwao au ni pilau tosha kwa Privadinho alichokiandika hapa. Lakini Haji Manara ameshuka katika uwanja wa komenti na kusema polimilali umeshaanza, lakini ALIKAMWE akamjibu hapa akasema ni mwendo wa tata tatu leo. Yani amemjibu kwamba Simba leo hii watafungwa magoli 3-0, lakini hatimaye Simba wameshinda goli 1-0 dhidi ya WYDAD, huku tukiwa tunasubiria mechi ya marudiano, Simba watakifanya nini katika kukamilisha hatima yao ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.